Kwa hali yoyote ambayo unaipitia, ni vizuri sana kubaki na mtazamo sahihi kwenye kila jambo. It's better to stay positive in any situation that you're facing. Ama uko kwenye level ya mafanikio ama uko kwenye level ya kutafuta. Kuna vitu siku zote haviendi sawa. Kuna watu ambao wewe unaona wako vizuri sana leo, lakini na wao wanapitia mambo magumu sana. Ndio maana kuna watu unaona wako juu, wamefanikiwa, wana fedha, lakini wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, wanafanya mambo ya aibu. Kuna watu wako chini, hawana hata chakula, lakini wanavuta bangi, wanafanya mambo mabaya, kuna madawa ya kulevya na vitu vingi vya namna hiyo. Kwa hivyo kila binadamu anakutana na changamoto kwenye kiti alichokikalia, anakutana na changamoto kwenye level yake ya maisha aliyonayo. Hakuna mtu aliye safe. Wewe ambaye unatamani kuwa na maisha ya mtu mmoja mahala kwingine, kuna mtu anatamani maisha yako pia. Kuna rubani mmoja alikuwa anasafiri katika ndege na akapita mahala fulani porini, chini akaona watoto wanacheza mpira. Akatamani sana angepata muda japo wa kwenda kucheza mpira, wa kufurahia mazingira na mandhari yaliyokuwa pale. Lakini wale watoto waliokuwa wanacheza mpira na wao walivyoona ndege anapita juu, nao wakatamani kwamba walai ingekuwa ni wao wanaendesha ile ndege. Kwa hivyo yule ambaye unadhani kwamba yuko sawa, wakati fulani inawezekana anatamani maisha yako, anatamani kuwa kutoka kwenye hali hiyo aliyonayo. Kila mtu anakutana na changamoto. Kwa hivyo jambo la msingi ni kuwa positive, kuwa kwenye mtazamo sahihi. Haijalishi katika hali gani, changamoto zinakuja za level yako, zikabili in a positive way. Usizichukue kama tatizo kubwa la kukufanya ukashindwa kuendelea mbele. Unachokitamani kwa mwenzako kinaweza kuwa ni bora ama kinaweza kuwa ni kibaya, na anachokitamani kwako kinaweza kuwa ni bora ama kinaweza kuwa ni kibaya. Ni perception na namna ambavyo mtu anachukulia mambo. Leo unaweza kujiona kwenye hali fulani ambayo ni ngumu, haieleweki na magumu fulani, lakini unapofikiria hayo, kumbuka kuna watu kule hospitali ambao wanatamani wewe kama wewe ambao unalaumu tu kwa kulala njaa, lakini wao miguu imevunjwa. Kuna watu wanazikana mahala fulani, kuna watu wako majini huko wamepoteza mwelekeo. Kwa hivyo unapolaumu hali ulionayo, unapojutia mapito unayoyapitia, kumbuka kubaki positive, kwa sababu usipofanya hivyo utajikuta umechukua maamuzi mabaya ambayo yanaweza yakakuondoa kabisa kwenye ramani ya uso wa dunia, yakakuondoa kabisa kwenye mipango na ndoto ulizokuwa nazo. It's better to stay positive in every situation. Mambo yanapita na kila siku yanakuja mambo mapya. Endelea kujifunza pamoja nami katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.